Muuguzi mmoja raia wa Kenya anayehudumu Marekani amekubali mashtaka ya kuhusika katika sakata ya utapeli wa bima za matibabu iliyosababisha serikali ya Marekani kupoteza dola milioni 100 za Marekani ambazo ni takriban shilingi bilioni 12 za Kenya. Inadaiwa kuwa Winnie Waruru ambaye alikuwa muuguzi katika shirika moja la kiafya Jimbo la Massachusetts alishirikiana na Mkenya mwingine Faith Newton kughushi stakabadhi za kudai malipo kutoka kwa bima hiyo.
Hao wawili wa Kenya, Winnie Waruru mwenye umri wa miaka 41 na Faith Newton mwenye umri wa miaka 52 wamekuwa wakiishi maisha ya kifahari katika jimbo la Massachusetts, Marekani. Newton akisemekana kumiliki majumba kadhaa ya kifahari yanayogharimu mamilioni ya dola za Marekani. Maisha ambayo makachero nchini Marekani wanadai yamefadhiliwa na pesa zilizopatikana kupitia sakata ya utapeli iliyosababisha serikali ya Marekani kupoteza dola milioni 100 za Marekani ambazo ni takriban shilingi bilioni 12 za Kenya za bima ya afya kwa watu wenye mapato ya chini. Kulingana na taarifa kutoka idara ya mahakama nchini Marekani, kati ya mwaka wa 2013 na 2017, Newton alikuwa mmiliki wa shirika la kutoa huduma za afya la Abo Home Care Services ambapo Waruru alikuwa akihudumu kama muuguzi. Wawili hao wanadaiwa kutumia mbinu za kiutapeli kudai malipo ya huduma ambazo baadhi yazo hazikutolewa wala kuhitajika au kuidhinishwa na daktari. Wawili hao walitiwa mbaroni mwezi Februari mwaka jana na kushtakiwa kwa kosa la kushirikiana katika ulaghai wa huduma za afya na kutoa na kupokea mlungula. Waruru aidha alishtakiwa kwa kosa la kutoa taarifa ya uongo, huku mwenzake Newton akishtakiwa kwa kosa jingine la kufanikisha na kushiriki katika ulanguzi wa pesa. Hata hivyo, Waruru amekubali mashtaka na anatarajiwa kuhukumiwa tarehe 12 mwezi Januari mwaka wa 2023. Naye Newton amekana mashtaka na kesi yake itaendelea kusikizwa. Newton ni mke wa Francis Nderitu Kimaru, Mkenya ambaye alihusika na sakata nyingine sawia na hii iliyosababisha Marekani kupoteza dola bilioni 43 za Marekani mwaka wa 2016. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.